Raha yangu yote Bwana imbavuni, mimi sina haja tena ila kifo chako. Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe e Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi ziondoe zangu, nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, ndiwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha tangu nyayo hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Nioshe si miguu tu, osha tangu hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Tusimame. Hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Tutasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili aya ya kwanza mpaka ya 4. Jana tulisoma ya kwanza mpaka ya pili, leo tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 4. Na kisha baada ya kusoma tutaomba. Nitakualika tu uombe na mtu uliye naye jirani. Muombe tu Mungu kwamba kile ambacho anatamani tukisikie leo kisizuiliwe na kitu chochote kile. Omba tu hivyo. Omba tu hivyo. Mambo ya Nyakati wa Pili 15:1 mpaka 4. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Aya ya 3. Basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Fungu la 4, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Bwana na alibariki neno hili. Omba na rafiki yako, mtu tulie naye hapo hapo tu, geukianeni, ombeni mkiwa mmesimama kwa utulivu. Kila mmoja na aombe kwamba Mungu atupe utulivu kusikia kile alichokusudia. Nena rohoni Yesu. Tuweze kukaa. Nena kwa upole, sema kwangu kwa uachi upweke, fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana, kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, uachi upweke. Kwa nini tumekaa kwenye kambi? Kwa nini tupo kwenye kambi? Kwa nini liitwe kambi? Kwa nini kuahirisha shughuli zote na kukaa hapa kwenye kambi hili? Dhamira na nia ya kila mmoja wetu, moja ni kuwa na mahusiano na Mungu, lakini mbili ni kupata uzima wa milele. Kama makambi haya hayatanisaidia kushinda dhambi kwa neema yake, nitapata hasara ya milele maisha yangu yote. Kama hili kambi haliwezi kunisaidia kutoka kuwa mzinzi na kuwa mtakatifu, kama hili kambi halitanisaidia kutoka kuwa mtu asiyejali ibada na kujali ibada, kama hili kambi halitanisaidia kutoka kuwa mtu asiyerudisha zaka na kutoa sadaka na kufikia hatua ya kuwa mwaminifu, nitapata hasara ya muda niliyotumia kwenye makambi. Nitapata hasara ya muda niliyotumia katika kuacha shughuli zote na kujitoa. Nitapata hasara ya mali nilizotoa na fedha kwa ajili ya Bwana. Lakini hasara ambayo haiwezi kufidiwa kamwe ni hasara ya kupotea milele.
Kama watu watazaliwa katika ulimwengu ujao usio na dhambi, ni aheri ningelibaki katika tumbo la wazazi wangu na viuno vyao. Ni aheri nisingezaliwa nikazaliwa katika ulimwengu ujao. Ni aheri nisingelijua nuru hii tulionayo kuliko kuijua nuru na kupotea milele. Makambi yote, mikutano yote, majuma yote ya uamsho, vitabu ulivyowahi kusoma, nukuu ulizowahi kusikia, wahubiri waliowahi kusimama mbele yako, nyimbo ulizowahi kuimba, ni mashahidi waaminifu watakaosimama kukushitaki ikiwa utakosa mbingu. Malaika waaminifu waliotumwa kulinda kambi, waliolinda vyombo vya usafiri ili ufike salama maeneo ya kambi, watakuwa mashahidi ya kwamba walitimiza zamu zao, ingawa wewe ulipotea kwa kutojali wokovu mkuu namna hiyo. Bwana na anisaidie. Basi tangu siku nyingi, tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu, hawana Mungu Israeli siku nyingi, siku nyingi. Azaria anayesimama mbele ya taifa lililoshinda, unaliambiaje taifa lililoshinda? Miaka mingi wamekuwa hawana Mungu. Unawaambiaje? Unasimamaje mbele ya makuhani ili waambie miaka mingi wametembea peke yao bila Mungu? Unasimamaje mbele ya jeshi la Israeli na mfalme ambaye ametoka tu kushinda hivi karibuni, alafu unamwambia miaka mingi Israeli wamekuwa bila Mungu? Na ndiyo maana ni ngumu sana kuamini, ni ngumu sana kukubali. Hata sasa ni ngumu sana kukubali. Unamwambiaje mchungaji yale ni ya kwamba wewe mchungaji umefanya kazi miaka mingi bila Mungu? Mchungaji aliyesimamia makanisa yakajengwa, aliyehubiri wakabatizwa watu, mchungaji mwenye kwaya kubwa zinazoimba na watu wengi wakasema kuna Mungu. Unasimamaje mbele yake umwambie siku nyingi pasta umetembea bila Mungu? Inaelewekaje kwa wazee wa kanisa, Pastor Kioko, ambao wameamini miaka yote ya kwamba kazi imesimama juu ya mabega yao, na wewe usimame mbele yao? Ndio tu wamemaliza kambi kwa ushindi, ndio tu wamemaliza magoli ya zaka kwa ushindi, ndio tu wamebatiza kwenye satellite mkutano mkubwa. Unawaambiaje dada Monica, watu wa ATAPE wanaofanya mikutano mikubwa na watu maelfu wakabatizwa, ya kwamba wamefanya bila Mungu? Watu wa Mombo, hili kambi limeletwa ya kwamba tumeenda peke yetu kwa muda mrefu, saa imefika ya kumtafuta Bwana tena. Hawana Mungu, miaka mingi imepita, hawana Mungu. Kitabu cha Waamuzi kinaeleza miaka 300 ya mzunguko wa uasi, miaka 300 Israeli wametembea miaka 300 bila Mungu. Wanaanguka, wanapigwa, wanamlilia Bwana anaokoa, wanaanguka, wanapigwa, wanamlilia Bwana anaokoa. Ni cycle ya uasi na uovu. Ngoja nikwambie ya kwamba marafiki zangu, tunamhitaji Bwana sasa, wala si kesho. Imetosha kufanya peke yetu, imetosha kufanya peke yetu. Anasema hawana Mungu, hawana Mungu. Waliwezaje kushinda vita bila Mungu? Waliwezaje kusimama mbele ya maadui bila Mungu? Na ndio maana historia inaeleza tu ya kwamba matendo ya dini yanaweza yakafanywa hata na wapagani, ila maisha ya dini wanafanya walioongoka kweli kweli. Hawana Mungu, hawana Mungu. Nasikiliza, sikiliza vizuri ya kwamba hawana Mungu na ni kana kwamba mambo yanaenda. Kutoka 20:23. Kutoka 20:23. Ninaomba nisome mafungu machache alafu tutasema. 20:23. Msifanye miungu mingine pamoja nami. Msifanye miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu, Msijifanyie. Shika hilo. Kumbukumbu la Torati 5:7. Usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Kumbukumbu la Torati 6:14. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wa wazungukao. Msifuate. Msifuate. Kutoka 23:13. Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Nataka uelewe vizuri. Nataka uelewe hatari ya kumwacha Mungu na kudhani unaye. Jambo la kwanza anasema msiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Asiwepo mwingine katikati yenu ila mimi. Msiwe na miungu mingine. Na nataka nikwambie wengi waliko hapa huenda tumeishika hiyo basi. Maana huenda hatuna miungu mingine ila yeye, hatuna miungu mingine. Maisha yetu yanaonyesha kana kwamba hatuna miungu mingine. Lakini sikiliza hiki. Inafafanuliwa vizuri hii amri katika Kutoka 20:23. Msifanye miungu mingine pamoja na mimi. Kwa hiyo kuna watu tuna miungu mingine pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Wala hatujamwacha Mungu. Tunaye bado, ila tuna miungu mingine pamoja na Mungu tunaye mtumaini, tuna miungu mingine. Ndio maana pamoja naye lakini tunakwenda kwa waganga. Pamoja naye tunakwenda kutafuta waombaji wanaotumia chumvi na mafuta. Pamoja naye huyu Mungu tunakwenda kupiga ramli. Yaani wanakwenda, wana Mungu wao, ni Waadventista wa Sabato, lakini wana miungu mingine pamoja na Mungu wao. Hamjawahi kuona matangazo yamewekwa kwamba mganga maarufu anayesaidia watu hata wa Sabato wanamwamini? Mmewahi kuona haya matangazo? Yaani leo hii yuko mtu amekaa katikati yetu, eti ana kesi na mtu kabisa jirani yake, ana kesi naye Mwadventista mwenzake wanayeimba pamoja, ila kesi yao ni kulogana na kutupiana, amenitupia jini. Wapo kanisani hawa, wanaimba na kwaya hawa, na wako washiriki wetu hawalali, bundi akiwa juu ya nyumba yao hawalali, hawalali. Na wamekuwa waajabu sana, wataamka na kesho watakupa ushuhuda kwamba nilikemea sana usiku. Ulikemea, ulikuwa na matatizo rafiki yangu. Yaani wako washiriki hawawezi kulala, paka amepita analia analia. Yaani ajabu, hata paka wakitongozana tu kuna mtu halali. Na utamuuliza, anakuja hapa shule ya Sabato anasema, mchungaji, ile sauti sio ya kawaida, yule paka analia kama paka anabembeleza, wewe unasema analia kama mtu. Nao wanasema wana Mungu wa Israeli. Lakini habari gani ya kwamba tuna watu ambao shuhuda zao nyingi ni habari ya watu waliofanikiwa kwa miungu mingine. Yaani utamkuta mwanakwaya anakwambia, mimi kwa kweli kwa mganga sijawahi kwenda, ila nataka nikwambie ndugu yangu, walioenda, mimi nimeambiwa huko Tanga kuna mtu mmoja we anasaidia huyo, ila mimi sijawahi. Nimesikia jamani, ukitaka Handeni, Handeni, ila mimi sijawahi kwenda jamani, ila nasikia huko Handeni kuna mtu. Nimesikia jamani huko Kifaru. Kwa hiyo ana shuhuda za miungu mingine. Amesema majina ya miungu mingine yasitajwe, yasitajwe, yasitajwe.
Tajwe. Unawezaje kukaa kusimulia habari za Freemason kwa masaa matatu manne wakati hauwezi kusimulia habari za Yesu anayeokoa? Ni shuhuda gani unawapa watu? Unawapa watu shuhuda. Kuna watu wana stori za mizimu. Mtu aliyetoka kuzimu akija hapa Mombo wote watakuwa hapa, ila aliyetoka mwenye habari za paradiso ya mbinguni hawana hata muda wa kumsikiliza. Majina ya miungu migeni yasitajwe kwenu. Israeli walikaa bila Mungu siku nyingi. Ninataka nikuulize rafiki yangu na kukukumbusha, umefanya tathmini muda mrefu kiasi gani umekaa bila Mungu? Nyumba yako imemisi Bwana, asubuhi kucha nitakuinua. Nyimbo hizo hazisikiki tena. Mapya ni mapenzi haya asubuhi tuonayo, wewe hakuna nyumbani kwako. Magharibi ni jua limekwisha kushuka, mwezi na nyota sasa vinamsifu muumba wa usiku. Wewe kwako hakuna tena. Ni muda gani umekaa peke yako bila Mungu? Ni lini uliacha kufanya Biblia kwa mpango tena? Una muda gani? Nataka nikutie moyo, huenda ni wiki 3, wiki 2, mwezi mmoja, ni sawa. Bwana anakukumbusha tena, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mtafute. Rejelea tena maisha yako ya ibada. Zikumbuke siku za furaha ya ibada ya familia. Mpe tena Bwana muda. Acha nyumba yako isemwe ya kwamba kwa siku nyingi imekuwa na Mungu. Jambo la pili la kuhuzunisha ni hili: wala hawana kuhani afundishaye. Jambo la kwanza, hawana nini? Mungu. Jambo la pili, hawana kuhani afundishaye. Hawana kuhani anayefundisha. Hawana kuhani anayefundisha. Wapo kanisani, wana wachungaji na wazee wa kanisa wanaoongoza ibada, lakini hawana kuhani anayefundisha. Na nataka niwaambie, hali mbaya ya kiroho inayoweza kuwa katikati yetu ni matokeo ya kutokuwepo kwa mafundisho ndani ya kanisa. Hakuna anayefundisha. Mungu aliwaweka makuhani kwa kazi ya kufundisha na kuongoza ibada, ila wajibu wa kufundisha umewekwa chini, imebaki utaratibu wa kuongoza nini? Ibada. Kwa hiyo tuna wazee wa kanisa wanaoongoza ibada, wachungaji wanaoongoza ibada, lakini si wafundishaji. Na nataka niwaambie kwa hakika, ni dhahiri kabisa ya kwamba ikiwa kanisa halina mafundisho haliwezi kusimama. Bahati mbaya, kama ilivyo katika shule ya kwamba kipindi kinachopendwa sana ni kipindi cha mapumziko, kadhalika kanisani kipindi kinachochukiwa sana ni kipindi cha mafundisho. Wanakambi mpo? Malaki 2:7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake. Pastor Youze, inapaswa midomo ya kuhani, midomo ya mchungaji ihifadhi maarifa. Ikiwa watu wenye taaluma zao za kidunia wanahifadhi maarifa ndani yao na kutoa kile walichohifadhi, ni kazi ya mchungaji kufundisha kanisa, ni kazi yake. Bahati mbaya ni kwamba wapo wahubiri wengi ila wafundishaji wachache. Na mahubiri yanaamsha hisia, mafundisho yanaamsha akili.
Amina.
Mafundisho. Ndio maana wahubiri wengi wanaweza kujaza makanisa, lakini wafundishaji ni ngumu sana kujaza makanisa.
Watu waliofundishwa hawawezi kujaa kanisani, watajaa ndani ya Mwokozi wao. Wako ndani ya Yesu, hawako ndani ya kanisa. Na ndio maana hata saa ikifika hakuna ibada kanisani, ibada zitabaki kuwa sehemu ya maisha yao waliofundishwa. Kwa hiyo Mungu anasema hakuna kuhani anayefundisha. Midomo ya kuhani ilipaswa ihifadhi maarifa. Mungu anashangaa mno midomo ya makuhani inapohifadhi siasa. Mungu anashangaa mno midomo ya makuhani inapohifadhi majungu. Mungu anashangaa mno midomo ya kuhani inapojaa maneno ya matumaini wakati ni saa ya hatari. Watu hawa wataangamia wasipoonywa. Bwana anawataka wachungaji wafundishe sheria yake, kwa kuwa yeye mchungaji ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu mchungaji sio mwajiriwa wa NFC. Huyu mchungaji sio mwajiriwa chini ya mchungaji mkuu aliyeko duniani. Huyu mchungaji ni mjumbe wa Bwana, anapaswa afundishe hata kama wanaosikia watakataa, yeye anapaswa kufundisha. Ninataka mwelewe jambo moja, ya kwamba Mungu anauliza mambo yafuatayo. Yeremia 2:8. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana. Ingawa kanisa halina Mungu, lakini makuhani hawakusema yuko wapi Bwana. Walioperate kana kwamba mambo yanaenda kawaida. Na Mungu anasema wala wanasheria hawakunijua, wachungaji wao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Nataka nikwambie jambo la hatari, ikiwa Bwana hatatusaidia wachungaji tukafundisha kanisa, watapotea, damu yao mikononi mwetu itadaiwa. Sikiliza Mika 3:11, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara. Wanafundisha ili wapate nini? Kwa hiyo tuna wachungaji wa mishahara, wachungaji wa ijara ambao watafundisha tu vile ambavyo mwajiri anataka, watafanya kile ambacho mwajiri anataka. Lakini ngoja nikwambie, muda sio mrefu mchungaji mkuu atadhihirishwa na vibarua watafahamika, na hatimaye waliomwamini Yesu mchungaji mkuu watapata nafasi ya kurithi makao ya milele. Ole wao waliowasikiliza vibarua. Na hatari yenu washiriki ni hii, mnazielewa sana sauti za wachungaji wenu kuliko sauti ya Yesu. Mnatuelewa sana, na kila tukija mnajua kuadjust. Anasema jamani, Kioko ameondoka, sasa aliyeingia hapa ni Allen, hebu ngoja tusubiri kidogo tuone anaendaje. Wanakuambia tuna adjust, wana adjust kwenda na Allen. Baadaye kidogo amekaa kidogo, Yeuze anakuja sema jamani, sasa huyu sio Allen, huyu ni Yeuze, hebu tulieni kwanza tuone mziki wa Yeuze. Wakitazama kidogo wanasema tumeshamjulia, twende naye. Kwa hiyo wanakwenda na wachungaji na watapotea saa zikiwa zimeisha bila wao kujua. Wachungaji washiriki wasiojua kumwambia mchungaji hapana. Washiriki ambao mambo yataenda tu kwa kuwa mchungaji amesema. Washiriki ambao hawataki kabisa kuongozwa na Yesu na kanuni zake. Ninawatia moyo, saa imefika ya kuirudia barabara tena ya Mwokozi. Hawana kuhani anayefundisha. Nasikiliza, anasema na manabii wake hubashiri ili wapate fedha, ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, haiko Bwana katikati yetu? Yani wanafanya hayo yote, lakini wanasema tunamtegemea nani? Bwana. Ukiwauliza wanasema Bwana, sisi tuko hapa kwa mission ya nani? Ya Bwana. Hata kama wameshaiacha mission ya mwenyewe, watajitangaza siku zote kwamba wanamtegemea Bwana. Ninataka niwaambie kitu kimoja. Ezekieli 22:26 anasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Hatujaweka tofauti. Nataka niwaambieni, hili kanisa ni lazima tuweke tofauti. Jamani, wekeni tofauti.
Ukisikia ibada inafanywa ndani ya nyumba ya ibada ya Bwana, weka tofauti katika jina la Yesu. Tuna wazazi wa ajabu sana, wazazi wanaokuja na watoto wao na watoto wasumbue kanisani, hakuna mzazi anayejali. Katoto kanaruka kanakwenda mpaka mibarani, hakuna anayejali, wamekaa tu. Mashemasi wamekaa, watu wamekaa vibaya kwenye ibada, watu wamekaa tu, hata anayepita haoni hilo. Ibada inahitaji kicho, ni takatifu kwa Bwana. Habari gani? Tuna watu wanaingia kwenye ibada na wanachati kwenye ibada, hamjajua tu. Una habari, kuna watu wanatongozana kanisani saa ya ibada. Tunapaswa kurudi. Kuna vitu ni vitakatifu, na nataka nikwambie kuna vitu ni vitakatifu. Acha watu wajue kuna vitu vitakatifu. Baraza la kanisa si kama mabaraza mengine, ni takatifu, hilo limetengwa. Unawezaje kuingia tu kwenye baraza la kanisa, mambo yanaendelea kwenye baraza, una chat, unaeleza yaliyoko yanayoendelea? Ngoja nikupe siri, Bwana anakupa rehema tu. Kama angelikasirika kama zamani, angekuwa katikati ya watu. Baraza linakaa na ulishaambiwa hayo mambo ni siri, na unatoka unaenda unasimulia nje. Ngoja nikupe siri, mwenye kazi hajafa, yupo anakutazama tu. Ninakutia moyo, acha katika jina la Yesu. Baraza la kanisa linaitwa, tunaita mabaraza ya kanisa, mje saa 2, wanakuja saa 4, lakini wakiitwa na mkuu wa wilaya saa 1 wako hapo. Ni nani mwenye mamlaka juu kati ya hawa wawili? Kikao cha baraza ya kanisa, mtu anakuambia sina muda, lakini akiitwa na mkuu wake wa shule hawezi kusema hana muda. Baraza ni takatifu, hicho kikao ni kitakatifu. Ninakutia moyo, heshimu mambo matakatifu. Yape heshima, yape heshima. Ukikutana na agenda za baraza zimewekwa, ni agenda za Mungu, sio zako. Kaa kwa adabu kwenye baraza la kanisa, waambieni watu ni tofauti na vikao vya harusi. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu anatutaka tuweke tofauti. Weka tofauti rafiki yangu, weka tofauti. Mwili wako limeitwa ni hekalu la nani? La Mungu, ni takatifu. Weka tofauti, acha watu wajue wewe ni mtakatifu. Ngoja niwape siri. Unajua Mungu anakaa ndani yetu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anatawala ndani yetu. Hakuna kilicho kitakatifu zaidi ya mwili wangu. Eti unauvalisha huo mwili kakitu tu, kamevalishwa kakitu hapo, akitembea ni kama amevaa kama hajavaa, hata haeleweki. Wanakaa kanisani wamevaa na nguo ambazo wanaweka na lesoni eti zifunike makalio yao. Lesoni zinafunika mapaja yako, lesoni. Na umekuja kwenye ibada na hiyo nguo ulishona ukiwa na akili timamu. Pastor, hao watanipa nauli niende kesho. Ninavyoona hivyo wanavyonitazama, watanipa nauli kesho niende. Sijawaelewa sana. Huu kimya sio wa kawaida. Lakini kweli kweli wewe Mwadventista Msabato, yaani eti Msabato mwenye nguo ya kanisani na ya kutokea, huyo ni wa wapi? Eti hii ni fupi siwezi kuvaa kanisani, hii huwa inabana sana siwezi. Wewe ni wa wapi? Mbona kama ni mpagani tu? Ni Mungu gani aliyeko kanisani ambaye hayuko sokoni na wewe? Ninawatia moyo, weka tofauti kati ya vitu vitakatifu. Mwili wako ni hekalu la Mungu, ni takatifu kuliko vyombo vya kanisa. Bahati mbaya kuna watu wanaheshimu hivi vyombo hivi vya ibada kuliko hata mwili wake. Unajua tuna vitu vya ajabu kanisani kwamba kuna mtu zinapakwa rangi katikati ya wiki, Ijumaa zinasuguliwa, Ziende wapi? Kanisani. Zinasukwa hizi katikati ya wiki, Ijumaa zinafumuliwa, ziende wapi? Kanisani. Kwa wiki nzima hicho ulichokipaka rangi ndilo kanisa lenyewe. Hicho kilichokuwa na msuko ndilo kanisa lenyewe. Ningekutia moyo, kama unaamini kuvaa hereni ni sawa na umevaa katikati ya wiki, zivae mpaka siku ya Sabato kanisani. Usipate shida kufua, maana ulichovalisha ndilo kanisa lenyewe. Wekeni tofauti. Ibada zetu zinahitaji kichwa mbele za Mungu. Imefika saa tujifunze kwa watu wengine. Hata watu wakiingia kwenye ibada, unaingia ibada ina utulivu. Ibada zetu ni minong'ono, utadhani tuko kwenye ukumbi wa wekeni tofauti. Wekeni tofauti. Unawezaje kula zaka na sadaka wakati Anania na Safira walikula sadaka wakauawa na Mungu? Unapata wapi ujasiri wa kula? Yaani Mungu aliua watu kwa kuwa wamekula nini? Na wewe unarudisha tu zaka, haurudishi nini? Sadaka. Unakulaje sasa? Maana ile sadaka ya kiwanja anaulizwa, hii ndio yote, anasema hii ni nini? Yote. Na Mungu akaua. Na ibada inaahirishwa, watu wakazikwe. Wewe unakula. Na wanapigwa, wanakufa, na watu wanachukua moto wanachoma, na wanachukua na majivu wanafanya nini? Wewe unakula zaka, unajitangaza wewe ni Mungu. Unapataje ujasiri wa kula? Ngoja niwape siri. Mbona zamani walichoma hata hawajui ukichoma ina maana gani, lakini walikuwa wanaleta tu wanachoma. Wanachojua wao ni ya nani? Ni ya Bwana. Ngoja niwape siri, wala usiseme una support kazi, una support kazi unaiweza wewe? Mwenye kazi yake ataifanya hata kama sio kwa zaka na nini. Ila hiyo ni ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Irudishe kwa Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. Amesema irudishwe kwa mwenyewe. Kwa hiyo anahitaji makuhani wanaofundisha watu wapambanue vitu vichafu na vilivyo visafi. Jamani, Bwana asifiwe. Vichafu na vilivyo visafi tumeweka tu kwenye mili yetu. Kwa hiyo hapa tuna Waebrania hapa wanaopiga energy, wanapiga piga energy, wanakwaya wanapiga energy, wala hawana hata habari. Pombe inaandikwa usinywe ngapi? Mbili. Ila yuko hapa Mwebrania anapiga. Na yeye ukiuliza anasema tunaenda wapi? Sayuni. Kuna wengine wanapiga viti moto kabisa. Wanapiga. Sabato ni takatifu kwa Bwana. Nataka niwape siri. Kama saa hii ya utulivu na amani huwezi kuitunza, hutaweza tena. Bwana ametupa neema ya amani hii kufanya mazoezi ya kuitunza wakati wa taabu. Wewe unayefanya mtihani na siku ya Sabato, ukutane na taabu ya Yakobo. Wewe interview unaenda siku ya Sabato, alafu unasema Bwana utusaidie hapo mbele, utupatie mvua ya masika tusimame kwenye taabu ya Yakobo. Wewe utasimama? Eti bosi anapiga simu, unafyata habari ya ibada kabisa, unaenda ofisini siku ya Sabato. Na siku hizi unakutana mpaka na Mwebrania hana hata aibu. Muulize tulikumisi, anasema Bwana, mama alinibana. Mama alifanya nini? Samia amembana, hakuweza kwenda wapi? Kanisani. Nataka nikupe siri, haujaelewa unachokiamini na hautaweza kusimama. Hii saa ya amani ni saa ya kufanya mazoezi ya kusimama wakati wa taabu kwa neema ya Yesu. Ninawatia moyo, fanya mazoezi ya kutenganisha vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Pambanua kwenye akili yako, ifanye iwe hapo, iwe imepigwa muhuri tangu sasa, maana sheria ya Bwana itaandikwa katika mioyo ya wale wanaofanya mazoezi ya kutii. Bwana hatawafanya waanguke wakati wa taabu, maana wakati wa amani walimwekea tumaini lao. Sikiliza, Jambo la tatu, hawana Torati. Hawana nini? Torati. Kwa hiyo hawana Mungu, hawana kuhani anayefundisha, hawana nini? Hawana Torati. Katika historia, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 22 kinaeleza kisa cha ajabu sana. Utakisoma kwa muda wako. Mfalme anayeitwa Amoni amekufa na mtoto wake wa miaka 8 amepewa kutawala. Anaitwa Yosia. Anapotawala ni kitu cha ajabu sana. Yaani kuna historia unasoma kwenye Biblia na inashangaza sana. Ametawala, huku nyuma kulikuwa na wafalme wengi wamepita. Ametawala, katika kutawala ndipo anaanza kusema jamani, hebu ingieni kule ndani tuanze kurekebisha rekebisha sasa vitu, at least tuweke vitu vizuri. Anataka kufanya matengenezo. Ingieni kule ndani, kuna sadaka ziliwahi kukusanywa muda mrefu, zimeachwa tu hapo, hazifanyiwi nini kazi. Yaani sadaka zilikusanywa ili zifanye kazi ya Mungu na zikaachwa hapo, hazifanyi nini kazi. Akaweka watu waende wazihesabu ili kazi ifanyike, matengenezo yafanyike. Watu wakaenda sasa kutafuta tafuta shilingi huko. Kuhani mmoja akaja akakutana na kitabu cha Torati kimetupwa muda mrefu, watu wamesimamia kazi bila nini? Torati, muda mrefu kabisa. Sasa kinaletwa, kuhani anaitwa Hilkia anasema, Bwana, nimeona hiki kitabu, nimekisoma. Alipokisoma akasema, jamani, apelekewe mfalme. Yosia aliposomewa kile kitabu cha Torati, Biblia inasema mfalme akararua mavazi yake. Wakaenda kwa nabii mke anaitwa Hulda. Wakaenda wakamwambia, Bwana, sasa haya. Yosia akasema, hebu muiteni Hulda aseme hapa kwamba tunafanyeje hii kitu. Akasema, Bwana Mungu anasema kwa sababu wewe umeuelekeza uso wako kumtafuta, alishaandika hayo mabaya yote unayoona yameandikwa hapo kwenye Torati yatawapata Yuda, ila sio kwa zamu yako. Miaka mingi bila Torati. Hivi mmeelewa? Miaka mingi bila nini? Torati. Nini kinatokea Torati isipofundishwa? Kitabu cha Luka sura ya 15 kinaeleza kisa cha vitu vitatu vinavyopotea na kutafutwa. Moja ni kondoo aliyefanya nini? Aliyepotea. Mbili ni shilingi iliyofanya nini? Iliyopotea. Tatu ni mtoto aliyefanya nini? Aliyepotea. Sasa acha hivi viwili. Hiki cha katikati cha shilingi iliyopotea kina mambo kadhaa yanafanyika ya ajabu sana. Ninataka tutafakari hapo tunapoelekea mwisho wa hotuba hii. Anasema mama mmoja alikuwa na shilingi 10 akapotewa na ngapi? Na moja. Jambo la kwanza Biblia inasema akawasha taa. Mmenisikia vizuri? Akawasha nini? Taa. Hivi vingine vyote ni vya ajabu sana kwa sababu kondoo alipotea kwa kwenda mbali, mwana mpotevu naye aliondoka mbali na nyumbani. Ila shilingi ilipotelea nyumbani. Na kuna matatizo makubwa yanayolikumba kanisa kwa sababu ya hiki. Watu wengi wamepotelea kanisani. Mimi nataka nikwambie, na ni bora mtu awe mlevi kabisa muende, maana mtapanga mikakati ya kwenda kufanya nini? Kumtafuta. Sasa kuwa na wajumbe wa baraza pasta waliopotea, alafu wanakaa vikao vya kutafuta waliofanya nini? Waliopotea. Wanakwaya wamepotea, alafu wanatuma kwenye effort kutafuta waliofanya nini? Waliopotea. Na mambo yote yaliyofanya shilingi ipatikane hayakufanyikia nje, yalifanyika ndani. Nataka niwaambieni kuna mambo ya kufanya ndani, yasipofanyika hatuwezi kufanya uamsho na matengenezo. Jambo la kwanza, aliwasha taa. Zaburi 119:105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa nini? Wa njia. Lisipoinuliwa ndani ya kanisa neno la Mungu, hakuna mwanga unaoweza kutuonesha madhaifu yetu. Ndio maana ndani ya kanisa sasa tumebaki tunaojifanya kufarijiana. Huyu akiulizwa anasema, jamani mimi kwangu ni usengenyaji, ila yule jamaa alivyo mzinzi, mimi nina nafuu. Kwa hiyo kanisa ina watu wa namna hiyo. Huyu akiulizwa anasema jamani, kwa kweli mimi bora mimi ni kutorudisha zaka na nini Zaka na sadaka. Ila yule jamaa kama mngemjua anavyopiga pombe. Kwa hiyo tuna wagonjwa wanaojifariji ndani ya kanisa. Wote tumepotea na tunatia hata ng'ombe. Na vikao tukikaa utasikia tu wanasema hata hivyo hakuna aliye nini mtakatifu. Kwa hiyo unaelewa kabisa hata kanisa hakuna aliye na mpango pia wa kuwa mtakatifu. Lazima tuwashe taa. Na neno la Mungu ndio taa. Ni lazima lipewe mamlaka ya kuliongoza kanisa, ndipo tutasimama. Na nataka niwaambieni, tumekuwa na matamko mengi sana, na sasa inafika hata washiriki wetu wameenda mbali, wanasema tunahitaji kupata tamko la mchungaji. Tamko la mchungaji. Na Mungu ameelekeza. Mungu ameshasema, amesema ya kwamba mtu ambaye amefungiwa ndoa na asiyeamini ameliacha kanisa, alafu anasema hebu tusikilize busara ya mchungaji itasemaje. Hivi kuna busara kuliko izidio hii ya Mungu? Lakini mwisho anasema yule mama alipowasha taa ndipo alipofagia. Jamani, Bwana asifiwe. Neno la Mungu likipewa mamlaka, tutaziona takataka na kutakuwa na haja ya kufagia. Sasa kanisa pia limekosa wafagiaji. Hakuna. Mabaraza ya kanisa, mambo ya marudi yanapopelekwa utakuta yanavyopigwa danadana. Pigwa danadana. Sasa jamani, kwanza hata hivyo hakuna aliye mkamilifu, twendeni tu taratibu, Mungu ni mwema. Twendeni taratibu. Jamani, huyu ameanguka, anasema pastor, twende pole tusimpoteze. Mwingine analetwa na mambo yake ya ajabu, anasema jamani, pastor huyu ni wa kubatizwa haraka sana, pastor ni wa kubatizwa haraka sana, msicheze na wokovu wa watu. Msicheze na wokovu wa watu. Eti pastor asipobatizwa sasa akafa, kwani mwivi msalabani alibatizwa wapi? Ila yanatengenezwa tu hapo, yanatengenezwa. Maana watu hakuna wafagiaji. Na nataka niwatie moyo, neno la Mungu likiinuliwa juu, tutaona haja ya marudi ya kanisa. Ukishaona kanisa inamaliza mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hakuna marudi, kuna shida. Kuna shida mahali. Na unajua mtindo ni huu. Huyu aliyewekwa kuwa mzee wa kanisa na wengine waliozunguka hapo wanaanza kufikiri kwamba jamani, tukiibua la fulani lakini na fulani nalo litaibuka. Tukiibua la fulani la fulani nalo litaibuka. Jamani, tukiibua tu sasa tutashughulikia wangapi? Kwa hiyo muda inafika nasema jamani, twendeni pole. Twendeni nini? Twendeni pole. Na mambo yameachwa hapo. Kwa hiyo kuna watu wana mitara ndani ya kanisa na inafahamika, kuna watu wamezaa na wake za watu na inafahamika, kuna watu ni wazinzi na inafahamika, na nobody cares. Hakuna anayejali. Na ukishaona hivyo sio kitu kingine, Biblia imewekwa pembeni. Angalia vikao vyetu mara ngapi tunanukuu maelekezo ya Biblia, hakuna. Nataka niwatie moyo, Mungu anataka turudi tena. Wanakwaya nawatia moyo. Ukishaona kwaya yenu mnasafiri, nimetiwa moyo na kwaya za hapa. Nimewaona wengi mkiwa na Biblia. Bwana awabariki sana. Lakini nataka nikwambie kuna wanakwaya wameshakuwa wasanii. Hawana habari ya Biblia, hawana habari ya lesoni. Na kwake sio kitu anachoweza kufikiri kabisa kwamba kinahitajika kwenye safari ya kwenda kwenye kambi. Akisahau simu atarudi kuichukua hata kama amefika mjohoroni. Ila akisahau Biblia, mwisho wanaimba wimbo, wakishamaliza ni kana kwamba wanakwambia Bwana, mkituhitaji tena huduma yetu mtatuita, tuko hapa nje kidogo. Wanawezaje hao kuinua nuru wasioishi? Wanawezaje? Unawezaje kuliimba neno ambalo halijakuongoa? Roho ya unabii inasema hakuna fundisho linaloweza kumwongoa mtu awaye yote ikiwa anayelifundisha hajaliishi. Basi kabla hamjakasirika sana, simameni tuombe. Nimeshawaona mwelekeo wenu hapa, mnaweza mkaleta shida. Simameni tuombe. Simameni. Mihimili mitatu ya uamsho. Jambo la kwanza ni lazima Mungu awe katikati yetu. Ni lazima. Jambo la pili, makuhani wanaofundisha.
Ni lazima tuwe na makuhani wanaofundisha. Kama hatuna makuhani wanaoliinua juu sanduku la agano, tunatembea kwenye bahari itakayotufurikia muda sio mrefu. Israeli walipovuka Yordani, Mungu aliwaambia neno hili: mtakapoona makuhani walioliinua sanduku wamekanyaga maji, na ninyi mtaweka miguu. Kumbe si salama washiriki kutembea kwenye safari na mchungaji ambaye hawezi kuinua juu sanduku la agano. Si salama. Jambo la tatu, neno la Mungu. Jamani, neno la nani? La Mungu. Neno lako ni maonjo kubwa la asali tamu, natamani kuonja ule mkate wa uzima. Humo ndani ya kitabu sura yake Yesu naona, karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi. Baba yetu na Mungu mwema, jina lako na litukuzwe. Neno lako ni kweli, ni kweli tupu. Utusaidie kuliishi kwa neema yako. Sisi tulio wa dhambi hatuwezi kubadili hali yetu, lakini Roho Mtakatifu Mungu pamoja nasi akikaa ndani yetu anaweza kuumba mioyo yetu kuwa upya. Ninajua kuna mengi sana bado ungali ukihitaji kuzungumza nasi kwenye kambi hili, lakini kila neno utakalolisema tupatie uwezo wa kuliishi ili lilete badiliko katika maisha yetu na tupate uzima wa milele. Umesema na sisi, lakini umesema na washiriki, umesema na viongozi wa kanisa, umesema na waumini wa kanisa. Ninaomba utusaidie. Hatuna chochote tunachoweza kusema zaidi ya kuomba msaada wako. Tunachojua jambo moja, ulisema Israeli walipokugeukia katika msiba wao ulionekana kwao. Ninaomba Yesu, tumekugeukia sasa, tunaomba ukaonekane. Baba, ukaonekane kwa kanisa lako, ukaonekane kwa kambi la Mombo, na watu waseme hakika tumeuona uso wa Bwana na tumebadilishwa. Basi uwe nasi kwa mapumziko mafupi, hatimaye uturejeshe tena kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, amina.